Hiyo itasikizwa na uamuzi kutolewa. Daniel Kariuki, KTN.
Naam, tusalie katika suala lilo hilo la Ebola. Viongozi wa muungano wa upinzani sasa wanasema Rais William Ruto atabeba lawama kamili iwapo kutatokea vifo vinavyosababishwa na ugonjwa hatari wa Ebola humu nchini. Hii ni baada ya rais kuruhusu kuanzishwa kwa kituo cha karantini na matibabu ya Ebola nchini kitakachotumiwa na raia wa Marekani walioambukizwa ugonjwa huo. Ingawa hakuna taarifa zinazothibitishwa hadi sasa za kesi za Ebola nchini, upinzani unataka Wakenya wote bila kujali itikadi zao za kisiasa au ukabila waungane na kupinga mipango hiyo kwa kuwa inawaweka kwenye hatari kubwa. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Chris Thairu anaripoti zaidi.
Kwenye kitovu cha mzozo huu ni juu ya mpango wa kituo cha karantini cha Ebola chenye vitanda 50 katika kambi ya anga ya Laikipia kwa raia wa Marekani walioathiriwa na virusi vya Ebola kutoka DRC. Na baada ya Rais William Ruto kuthibitisha kwamba kweli alikubali kuanzishwa kwa kituo cha karantini cha Ebola nchini baada ya Rais Donald Trump binafsi kuomba msaada wa Kenya, viongozi wa muungano wa upinzani walifanya mkutano wa kutafuta njia za kupinga mpango wa serikali. Kupitia taarifa kwenye vyombo vya habari baada ya mkutano huo, viongozi wa upinzani sasa wanadai kwamba rais achukue uwajibikaji kamili iwapo ugonjwa huo hatari utaingia Kenya na kuchukua maisha ya mtu yeyote ndani ya mipaka ya nchi hii.
Do you anymore care about openness, accountability, and gaining of public trust from the people of Kenya? If the United States of America, with a working healthcare system as compared to our poor healthcare infrastructure, has categorically stopped its own citizen exposed to the Ebola disease from setting their foot in America, why are you exposing Kenyans?
Viongozi wa upinzani wanasema Kenya haina uwezo wa kudhibiti mlipuko kama Ebola na kituo hicho kinaweza kuiweka nchi kwenye njia panda na hatari za kiafya zisizohitajika.
Why Nanyuki? In terms of natural resources, are you willing to make material public disclosure of the mineral deposits that are seemingly attracting international interests? Are you aware that the USA House Foreign Affairs Committee has urged the USA government to take Americans home for treatment and not dump them in foreign countries?
Nacho chama cha People's Renaissance Movement kimewasilisha ombi kwa serikali ya Marekani kikitaka ufafanuzi kwa sababu hakukuwa na ushirikishwaji wa umma wala tathmini za hatari kabla ya makubaliano hayo.
So we are calling the citizens to hold their members of parliament accountable, to either move an impeachment motion on the president for lack of regard of the sovereignty of the people of this nation, or then for them to step down if they have not been able to defend the people of this country.
What are the scientific and public health justification for locating such a facility in Kenya when we know there are countries and regions already equipped and actively managing Ebola-related cases?
Viongozi hao wa upinzani pia wanapanga mkutano na mwakilishi wa Marekani Charge ili kudai uwazi na ufafanuzi kamili kwa nini Kenya na sio DRC ambako mlipuko huo wa Ebola umetokea. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Katika suala lilo hilo ni kwamba huku maswali yakizidi kuibuka